Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Leo hii tutajikita kuangazia makadirio ya idadi ya watu ambayo yamebainishwa hapa nchini Tanzania. Kwa sasa Watanzania tunatajwa kufikia wastani wa milioni 54.2. Haya makadirio yalifanyika mara baada ya kumalizika kwa sensa ya mwaka wa 2012. Kwa hiyo 13 hadi 17 makadirio yanaonekana sasa Watanzania tunaendelea tu kuongezeka, ukiacha pale ambako tulikuwa tunatajwa kwamba tupo wastani wa milioni 40. Ninayekualika hii leo naitwa Nurdin Selemani, lakini studio tuna watu ambao tutapita pamoja kuweza kuangazia haya makadirio, faida yake, hasara yake, na miongoni mwa mambo ambayo yapo kwenye makadirio yenyewe kulingana na maelezo ambayo aliyatoa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Tunaye Seif Kuchengo, yeye ni mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa Takwimu NBS. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Dr. Blandina Kilama, yeye ni mtafiti mwandamizi kutoka REPOA. Hawa wanahusika zaidi na masuala yale ya umaskini na vitu kama hivyo. Karibu pia.
Asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Imekuwa ni fahari kuwa nawe tena kwa mara nyingine.
Asante.
Tuangalie hii, tuanzie hapa kwanza ambako tunaambiwa Watanzania tumeongezeka kutoka wastani wa milioni 40 hadi kufikia 54.2 katika kipindi ambacho ni si kirefu wala si kifupi. Hii inabashiri nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Seif Kuchengo, mtakwimu mwandamizi wa Ofisi ya Taifa Takwimu. Labda kabla sijajibu swali lako, kwa manufaa ya Watanzania niwaeleze tu kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kukusanya taarifa au data kwa ajili ya serikali katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Sasa katika zoezi ambalo limefanyika siku ya tarehe 28 la uzinduzi wa ripoti ya makadirio ya idadi ya watu kuanzia mwaka 2013 mpaka 2035, imejionyesha kwamba kiwango cha watu kinazidi kuongezeka nchini. Ikumbukwe tu sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012 na ilibainisha kwamba Watanzania tupo milioni 44.9. Na sasa hivi tunavyozungumza mwaka 2018 tupo Watanzania milioni 54.2. Kinachofanya idadi ya watu kuongezeka, kuna kitu tunaita kasi ya ongezeko au kwa Kiingereza inaitwa growth rate. Hii kasi ya ongezeko tulikokotoa wakati tunafanya sensa mwaka 2012 na ikabainika kwamba kwa wastani kwa kila mwaka Tanzania idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 2.7. Na idadi hii inachangiwa na vitu vingi ndani yake katika ongezeko hilo, kwa maana kuna kitu tunaita kiwango cha uzazi, kwa maana kiwango cha uzazi nchini ni kikubwa sana. Wastani wa watoto 5 kwa kila mwanamke kwa umri wake wote wa kuzaa. Yes.
Dr. Blandina, tumemsikia Seif namna ambavyo anatuelezea ile ongezeko pia limekuwa ni la 2.7 kwa kila mwaka. Lina faida gani ongezeko hili la watu ambalo wengine wanaona kwamba labda ni kubwa sana katika nchi kama Tanzania?
Swali zuri. Labda tuanze katika ngazi labda ya familia. Kama labda mtu amepata mwenza wake, ameoa au ameolewa, baada tu ya muda mfupi, sio lazima yeye mwenyewe, hata na ndugu ataanza, hivi ni lini mnatuongezea? Kwa hiyo hiyo tukiashiria kwamba hili ni jambo zuri, yani ni jambo zuri kwa sababu utaanza kupongezwa, hey, hongera sana. Na kama kwa wale ambao wanapata shida kidogo, unaona wanafanya jitihada tofauti tofauti kuweza kuongeza watu. Kwa nini? Ni ile tu hali ya kawaida kwamba hata mimi napenda niachie mtu mwingine ambaye ataendeleza yale ambayo yako kwangu. Hiyo ni katika ngazi ya familia. Ili basi vile vyote ambavyo familia imekuwa inaviendeleza viweze kusimamiwa. Lakini sasa tuhamie labda kwenye upande wa biashara. Kama mimi nafanya biashara kila siku nitasema kwamba nina maendeleo iwapo ninauza zaidi.
Yep.
Na kama watu wataendelea kuwa wale wale, inamaanisha kila mtu atanunua mpaka pale kinapomtoshea. Lakini ukiambiwa watu wanaongezeka, kila ukisikia watu wanaongezeka unakuwa unafurahi kwamba kwa hiyo watu wangu watakuwa wananunua vitu zaidi.
Kwa mahitaji yatakuwa makubwa zaidi.
Kwa hiyo ukisikia mama fulani na baba fulani wamepata mtoto, unasema oda yangu ya kile ambacho mimi ninauza nimeshapata mteja mwingine. Kwa hiyo hiyo ni upande wa biashara. Sasa kwa upande wa taifa unasema nguvu kazi pia inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo inamaanisha kama tulikuwa tunauza vitu vichache, basi sasa labda tutakuwa tunaviuza vingi zaidi. Kwa hiyo tunapoongelea watu kuongezeka, hivyo vyote unakuwa unavifikiria kwamba vitasaidia upande huo, lakini haiji moja kwa moja. Inamaanisha ni lazima hawa ambao wanaongezeka basi wawe katika kiwango fulani. Kama Sefu hapa akipata mwingine akaongezeka, awe basi walau kiwango cha Sefu au kwenda mbele zaidi. Hapo inamaanisha basi tunafurahia zaidi. Lakini iwapo kama Sefu ataongeza mtu, au tuseme natumia tu mifano kama hapa Nurdin au Sefu, kwamba iwapo tutakuwa tunaongeza watu lakini tunashindwa kuwapa zile huduma za msingi kufikia wewe ambaye umeongeza mtu, basi hapo ndo changamoto inakuja. Kwa hiyo kuna muhimu sana wa kuwa na haya makadirio ili ujue huduma ambazo utakuwa unatoa. Ndio mfanyabiashara utakuwa unashangilia kwamba unauza vitu, lakini kama wewe ni serikali au mtoa huduma, ujue unakadiria ni huduma kiasi gani inatakiwa. Na ile kasi pia inakuwa ni muhimu, ujue kabisa kwa kasi hii hizi huduma zangu hazitatosheleza, au hizi huduma tukienda kwa hivi zitatosheleza.
Natakiwa nijipange kwa namna.
Kwa hiyo na wewe pia itakusaidia kujipanga, kama ambavyo Nurdin akija mtoto mpya katika familia utabadilisha vitu ili na yeye pia uweze kutosheleza vitu ambavyo anatakiwa.
Seif, makadirio haya kupitia hii ripoti yanasaidia nini hasa katika nchi kama hizi ambazo tunapambana kwenda kasi kufikia uchumi wa kati ambao unachagizwa zaidi na viwanda? Kwenu nyinyi kama NBS huwa mnafikiria nini hasa kutoa vitu kama hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nibainishe tu kwamba makadirio haya sio ya kwanza. Mara nyingi sana kila tukifanya sensa moja, ndani ya kile kipindi ambacho tunasubiri sensa nyingine huwa tunatoa makadirio. Na muda mwingine tunatoa makadirio kupita ule mwaka unaofuata wa sensa kwa ajili ya mipango mbalimbali ya maendeleo ya serikali na watu binafsi. Kwa hiyo makadirio haya kama nilivyokuambia ni kwamba tumefanya sensa mwaka 2012. Kati ya sensa ya mwaka 2012 na tunayoitarajia kuifanya mwaka 2022, hapa kati hatuna taarifa ambazo zimehuishwa. Tunachokifanya ni kwamba tunatumia matokeo ya sensa mwaka 2012, tunatumia viashiria vingine vilivyotokana na tafiti mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili kutengeneza sasa kama idadi ya watu 2012 ilikuwa X, 2013 iko kiasi gani, 2014 kiasi gani, mpaka 2022 tutakapofanya sensa nyingine. Lakini pia tunaweza au mara zote huwa tunavuka kiwango, kwa maana kwamba hatuendi miaka 10, projection haifanyiki miaka 10, inafanyika zaidi ya miaka 10 kulingana na mahitaji ya nchi na kulingana na mahitaji ya wateja mbalimbali wa matumizi ya takwimu. Tuna mipango mbalimbali ya kitaifa, ya kikanda na ya kimataifa. Kwa hiyo tunaangalia tukitoa takwimu leo zinazohusiana na masuala ya idadi ya watu zitatumika kwa ajili ya kufanya tathmini ya mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi, ya kanda na kimataifa. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye hotuba yake Mheshimiwa Waziri wa Fedha alizungumza mwaka 2021 tutakuwa tunafanya tathmini ya mpango wa maendeleo, mpango wa taifa wa maendeleo. Mwaka 2022 tutakuwa tunafanya tathmini ya Vision 2025, kwa upande wa Zanzibar Vision 2020. Kwa hiyo hizo data zote tunazo na tumefanya makadirio haya ili tuweze sasa kufanya tathmini zetu. Je, kule tunakokwenda tunaweza kufika kama tunavyotarajia? Kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye kabla hatujafika huko? Yes.
Moja ya vitu ambavyo Dr. Blandina ulivizungumzia ni kwamba ongezeko hili lina faida nyingi sana kijamii na kiuchumi kwa ujumla wake. Lakini moja ya kitu ambacho kilielezwa ni uwepo wa idadi kubwa ya tegemezi, kwamba tunaona Watu wengi wapo chini ya umri ule wa kufanya kazi na kuna wengine tayari wamesha staafu. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa. Wastani wanasema kwamba katika kila watu 92, kwenye 100 watu 92 ni wategemezi. Kwa hiyo watu 8 ndio wanatakiwa wahudumia hawa watu 92. Hii inatupa picha gani ama taswira gani katika kuelekea huko ambako tunaona idadi inaongezeka, lakini pia kuna hilo swala la utegemezi?
Labda hapo kuna ni kidogo kwenye hiyo. Hiyo inamaanisha katika watu 100, 90, yani kila mtu 100 ambaye anaweza kufanya kazi anahudumia 92.
Naam.
Ndio hivyo yani.
Maanake watu 8 ndio ambao wanajimudu.
Hapana.
Hapana, yani 100 anahudumia 92.
92. Kwa maana yake
Lakini bado ni kubwa, bado ni kubwa, na nafikiri niendelee kwenye swali lako hilo la msingi, kwa sababu hiki ni swala muhimu sana, kwa sababu kama nchi inakuwa basi hao wategemezi watakuwa wakubwa. Sasa hii 92 sawa, kama ulivyosema sawa sawa, ina wale watu wenye umri wa chini ya miaka 14,
15, chini ya miaka 15.
15, tunasema chini ya miaka 15 na wale wanaozidi miaka 65. Haya ni makundi mawili tofauti. Kuna nchi nyingine wale walioko juu ya 65 ndo wengi na bado ni tegemezi, eh? Alafu hao wa huku kwenye 15 wanajitahidi kuwapata, yani mpaka wanaweka tunaziita incentives ili watu waweze juhudi za ziada na kuwapa vitu mbalimbali ili waweze basi kuongeza idadi ya watu. Wategemezi sio wabaya iwapo utawapanga kama vile tulipoanzia mwanzo kusema wawe tayari, wawe soko ambalo linakuja kununua vitu vyako, waweze kuzalisha. Unawapangaje? Ambao tunarudi hapo hapo kwamba haya makadirio umuhimu yake si tu yanakupa idadi ya watu, bali pia inakupa idadi ya watu kwa umri. Kwa unajua sasa kama tumesema tutafikia kama sasa hivi hiyo milioni 54 ambayo tupo, kati ya hawa tushaambiwa chini ya miaka 18 ni zaidi ya asilimia 50. Swali la msingi linakuja, je, hawa watu wamepata huduma za msingi? Na hapa namaanisha nini? Wanapata elimu bora, sio bora elimu, eh? Wanapata afya bora, sio bora afya. Wanapata huduma za, tukiongelea maji, umeme, hizo huduma zote zinapatikana ambazo ni bora, kwa sababu iwapo vyote hivi wakipata bora, basi una uhakika kwamba ukisema ehe, nitakuwa nina soko kweli, na soko lako litakuwa bora. Ila kama hivi vyote nilivyovitaja sio bora, inamaanisha na wewe soko lako litakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inamaanisha ni muhimu kujipanga kuhakikisha kwamba hawa watu wanageuka fursa, sio wanageuka karaha. Na ndio umuhimu wa kuwa na haya makadirio. Kwa hiyo mategemezi wapo na ni muhimu tuwe nao, lakini ni lazima tujipange ili basi waweze kusaidia katika maendeleo ya nchi. Nasema Nyerere anasemaga ile usipojipanga uta yeah, so, yeah, nafikiri hiyo ni muhimu sana.
Tunaambiwa hiki ni kiwango kikubwa zaidi kiwastani katika ile rank ya dunia. Wanasema at least kuwe kuna asilimia kama 40 hivi katika zile nchi ambazo zinaendelea ndo zimefikia hapo. Kwetu sisi inaweza ikawa ni shida.
Labda kuangalia kwenye takwimu hizi hizi ambazo unaziongelea za dunia, kwa kusini ya jangwa la Sahara kwa mwaka 2016 wastani ulikuwa watu 100 wanahudumia watu 86. Sisi ya kwetu imefika hiyo ya 92. Kwa hiyo bado ni kubwa, lakini mfano kama nafikiri Malawi na Niger, wao yani watu 100 wanahudumia zaidi ya watu 100. Kwa hiyo Malawi wao wanaenda, Mali wanaenda 101, Niger wanaenda 112. Kwa hiyo kwa nchi ambazo zinaendelea sisi hizi idadi iko katika kiwango kikubwa zaidi. Lakini kwa nchi kama Marekani, Norway, wao inakuwa watu 100 wanahudumia watu 52. China iko chini sana zaidi. Kwa hiyo ni namba ambayo kama nilivyosema inahitaji kujipanga zaidi. Kwa hiyo sio tunasikia hizi takwimu tunabaki tu hey, hii namba inamaanisha kwamba tukisema sasa tunataka kujenga Zahanati, tunataka kujenga shule, tunataka kuzisimamia, sijui kufanya vitu gani. Hii idadi tayari inatuambia tunahitaji kiasi gani. Kwa hiyo sio kwamba tunachukua shortcut, ni lazima kuhakikisha hawa watu wote wanahudumiwa. Kwa nini nasema hivi? Jambo moja, wakati wanafanya haya makadirio, na Seif anaweza kachangia hapo, kitu kikubwa ambacho wanaangalia ni uhamiaji wa watu kutoka vijijini kwenda mijini. Na ile wakikokotoa ile namba tunaifikiria sana. Kuna miji kama nchi kama Oman na Qatar, ukiangalia kule hizi dependency ratios hapa tunaziongelea kule ziko chini sana. Kwa nini? Watu wengi wanahamia kwenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo tayari wao inaonekana tegemezi hakuna. Sasa ikija sisi kwetu tunapoongelea tegemezi, tunatakiwa kujipanga vipi? So hiyo sio tu kutoa huduma kwa hawa tunaowaita wako chini ya miaka 15, lakini vile vile tumejipanga vipi kutoa usalama kwa watu wote ambao wana umri juu ya miaka 65. Sawa, tunayo hii Social Security Fund yetu, na hivi majuzi tumesikia wameunganishwa. Swali linakuwa, je, mtu kweli akimaliza akianza kulipwa anacholipwa kinaendana na kazi aliyofanya? Au kuna watu maskini wanafanya kazi, we akija kufika mwisho, wewe hizi karatasi zako hazikuletwaga. Kwa hiyo yani tayari pamoja na kwamba alikuwa tegemezi, pamoja na kwamba tulimtumia sana kwenye soko letu, kuna muda fulani ukifika sisi tunasema sasa wewe muda wako umeisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujipanga hawa tegemezi waendelee kuwa sehemu ya jamii ambayo bado itakuwa ina faida na kusaidia. Ukiitwa tegemezi sio kwamba huwezi kufanya kitu, unafanya kitu. Na Seif atatuambia hawa tegemezi wale wa miaka 15 mpaka 18 wana uwezo wa kufanya vitu vingi. Sema tu labda kisheria hawatambulikani, lakini bado wanafanya kazi tofauti tofauti.
Seif, tuanzie hapo hapo ambako Dr. Blandina ameishia. Kwamba hawa tegemezi, kuna mtu mwingine, kila mtu anapata taswira yake anaposikia kwamba 92, mtu anaogopa, anaona ni namba kubwa sana. Ni kweli tuna wategemezi wa kiwango hicho na hawa wengine ambao umri wao umevuka zaidi?
Ya kwanza labda nizungumze kitu kimoja. Unajua katika kuitafsiri hii umri tegemezi, kila mtu anakuja na hoja zake na tafsiri yake. Lakini kimsingi tunachomaanisha kama alivyojaribu kuzungumza Dr. Blandina kwamba tunaposema hali ya utegemezi ni asilimia 92, tuna maana gani? Tunamaanisha kwa kila watu 100 walio kwenye kundi la uwezo wa kufanya kazi, tunaita working age group, ambayo ni 15 mpaka 64. Hawa watu 100 wanahudumia watu 92 walio kwenye umri wa chini ya miaka 15 na wale wanaozidi miaka 64. Ndio? Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi na ndio wajibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuweza kutoa kilichopo. Tunaiambia serikali kwamba hali iko hivi. Kwa hiyo angalia. Kwa hiyo kama ni sera zitungwe ili kuweza
kuendana na hali halisi.
Kuendana na hali halisi iliyopo, na ikiwezekana tuweze kufikia katika yale malengo ambayo kimsingi yatatupa manufaa wote.
Watu kama REPOA, mnapopata ripoti za makadirio kama haya, zinawasaidia vipi?
Asante, ni swali zuri. Labda nianzie hapo ambako ameishia Seif. Kwa hiyo REPOA tunafanya tafiti nyingi ambazo zinasaidia kuchambua au kuboresha sera ambazo ziko katika nchi. Kwa hiyo taarifa kama hizi hazisaidii tu katika kuangalia mipango mbalimbali katika taifa, lakini pia mipango ambayo kama nchi basi tulikubaliana tukasaini. Mojawapo ni huu mpango endelevu wa maendeleo duniani, SDGs. Ukiangalia pia the Africa We Want na mipango kama hiyo. Kwetu sisi sasa hivi tunatekeleza huu mpango wa pili wa maendeleo. Sasa taarifa kama hii, sawa, Mpango wa maendeleo wa dunia unasema asiachwe hata mtu huyu mmoja, nobody should be left behind. Sasa mpango kama huu unahitaji takwimu, unahitaji taarifa. Kwa hiyo taarifa kama hii, kama labda makadirio ya kwanza tulikuwa tunasema kiwango cha watu ambao wanaathirika zaidi inapokuja kwenye malnutrition ambayo ni
Utapiamlo.
Utapiamlo.
Utapia mlo labda ni watoto 37%, alafu tukakokotoa kutokana na zile namba zilizotoka tukasema hii inamaanisha watoto milioni kadhaa. Haya makadirio yaliyotoka sasa hivi inamaanisha ile namba inaenda juu. Kwa hiyo sisi tunatoa tu ile namba tunasema jamani, kwa hiyo kama tulikuwa tunapanga intervention ya kuwafikia tu watoto hawa, samahani, hii idadi imepanda imefika hivi, kama tunaamini kwamba vitu havijabadilika sana. Ila kama kuna mabadiliko inawezekana hii namba ikawa imeshuka kidogo. Lakini vile vile taarifa kama hii, jambo la pili ambalo linatuambia ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchambua taarifa zinazotoka ofisi ya takwimu kwa kushirikiana na taarifa nyingine ambazo zinatoka sehemu nyingine ambazo zinatoa huduma. Kwa ni jambo moja ofisi ya takwimu kutoa hii taarifa, lakini tukienda labda katika huduma za afya, tuseme katika, siongelei dispensary as such, lakini zinaitwa nini zile health center baada ya dispensary zinazofuata baada ya Vituo vya afya.
Vituo vya afya.
Pale wakitoa taarifa kwamba hey, katika mwaka huu tumeona watu wanaongezeka kwa kiasi hiki, na taarifa yao inaendana moja kwa moja na ofisi ya takwimu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusema jamani, watu wanaongezeka kama ambavyo ofisi ya takwimu inaonyesha, lakini vile vile kwenye hiki kituo cha afya na wenyewe wanaonyesha kabisa kwamba wanaowapa huduma na wenyewe wameongezeka. Kuna umuhimu basi wa kuongeza sio tu vifaa na wasimamizi, lakini vile vile kuboresha na haya maeneo ili basi kuweza kukidhi. Na unaweza ukatumia mfano huu ukamia kwenye elimu, kwenye huduma za maji na huduma nyingine. Ili basi mwishoni mwa siku kama ambavyo tunasema hizi sera mbalimbali za kitaifa na za kimataifa ambazo tumesign, basi tuweze kuvifuatilia vile viashiria ambavyo tumekubali kwamba sisi hivi viashiria tutavifuatilia. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa kama watafiti na wachambuzi kutoka taasisi kama ya REPOA na nyinginezo ambazo huaga tunafanya.
Seif, huwa tunaona wakati wa sensa ile kila baada ya miaka 10 mnatumia idadi ya watu wengi na kunakuwa na hizo taarifa ambazo zinawafikia watu kwamba watu waelewe tunaenda katika sensa. Lakini kwenye makadirio nini ambacho huwa mnakifanya ambacho mnaamini kabisa hata matokeo yake yanaweza akawa ndiyo haya haya ambayo makadirio sahihi zaidi katika kuelekea huko labda katika sensa ijayo na makadirio mengine ambayo yakiwepo hata ya kimataifa?
Asante sana. Ni kweli wakati wa sensa tunakuwa na kampeni kubwa sana ya kuweza kuhamasisha watu ili kuweza kushiriki kwenye zoezi zima la sensa, na kimsingi ni zoezi ambalo ni gharama sana. Kuna baadhi ya nchi zinashindwa kufanya sensa. Kuna walioendelea ambao wanaweza kufanya sensa kila baada ya miaka 5, lakini kwa nchi zetu ambazo zinaendelea tunaweza kufanya sensa kwa miaka 10. Haya makadirio yamefanyika kwa kutumia njia za kisayansi ambazo zinakubalika kimataifa na kitaifa, na zimeshirikisha wataalamu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshiriki kutoka Ofisi ya Taifa Takwimu, kuna watu walioshiriki kutoka vyuo vikuu, kuna watu wameshiriki kutoka ofisi nyingine za masuala ya sensa duniani. Tumeshirikiana na watu kutoka US Census Bureau, yani ofisi ya sensa ya Marekani, kwa ajili ya kutupa uwezo wa kitaalamu. Na moduli ambazo zinatumika katika kukokotoa haya makadirio ya watu si moduli za kwetu, ni moduli ambazo ma-expert wamekaa wakazitengeneza, zikawa zinatumika duniani kote, na ndio huko tulikopita. Kwa hiyo kimsingi awali nilikwambia kwamba haya sio makadirio ya kwanza kufanya. Tulifanya makadirio ya mwaka 2002, makadirio ya mwaka 2006 ambayo yalikuwa yanatumia data za sensa za mwaka 2002. Kwenye makadirio yale tulikadiria mwaka 2012 itakuwaje.
Ndio. Tulikadiria mwaka 2012 idadi ya watu itakuwa milioni 45, kitu kama hicho. Lakini tulivyokuja kwenye actual counting tukapata milioni 44.9. Unaweza kuona tofauti ya watu 100,000. Si ndio? Nimekaa mwaka 2012 nasema mwaka 2012 tutakuwa watu milioni 45. Ninapofika mwaka 2012 ninajikuta nimekosa 100,000 tu. Kwa hiyo kimsingi ya makadirio yana usahihi mkubwa sana. Yana usahihi mkubwa sana ambao kimsingi hautiliwi shaka. Tumeweza kufanya hivyo na ndio tulivyofanya. Kwa hiyo tunatarajia tunapofika mwaka 2022 idadi ya watu itakuwa inacheza kwenye milioni 61.3 au 61.4 au 61.2. Tunatarajia tofauti hiyo ndogo ambayo wakati tunapanga mipango ya maendeleo watu kama 100,000 hawana athari kubwa sana kwa maendeleo au kwa mipango ya maendeleo ambayo tunaipanga. Yeah.
Wakati tumetukimbia, Dr. Blandina, kwa tafiti hizi ambazo mmekuwa mkifanya kushirikisha na haya makadirio, hiyo ripoti ya makadirio ambayo inatolewa na NBS, mnadhani kwa mwelekeo huu na kasi ambayo tulionayo, kama ambavyo Seif alisema, ile kasi ya uzaaji ambayo tunayo, tunaweza tukafika hatua tukasema kwamba tutafute mbinu za kuwa na family planning zaidi?
Asante. Tunapoongelea idadi ya watoto wanaozaliwa kwa mwanamke mmoja kwa wastani, idadi ni kubwa sana. Hapo tumeongelea tu namba moja, lakini ukianza sasa, tuende sasa kwa wanawake, wale wanawake wenyewe tuanze kuwaangalia tofauti tofauti. Unakuta kadiri wanawake wanapopata elimu au wanapopata fursa zaidi, wanakuwa na watoto wachache zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasema elimu ni njia moja ya uzazi wa mpango. Lakini sasa kubwa tunarudi pale pale nilipoanzia mwanzoni kwamba kikubwa ambacho tutajali zaidi, sawa, ni ubora wa hawa watu ambao watakuwa wanaongezeka. Wao kuzaliwa jambo moja, lakini kuhakikisha wanapata elimu nzuri, wanakuwa na afya nzuri. Hii masuala hapa tumegusia mengine, utapiamlo, sijui upatikanaji wa maji na huduma hizi nyingine zote, isiwe tabu kwao. Basi inamaanisha hawa watu watakuwa wenye kiwango cha juu sana. Na ndicho ambacho kwa taifa lolote wangependa kuwa nao. Kwa hiyo njia kubwa ya kuweza kusaidia basi kuwa na watu wa namna hii, elimu kwa mama.
Yeah.
Ndio njia.
Seif, tunamaliza. Nini neno kutoka NBS kwa uchache?
Kwanza kwa kuwa tumepata fursa ya kuongea na jamii ni kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio ofisi ambayo imepewa majukumu na serikali kwa ajili ya kutoa taarifa hizi, ambazo taarifa zinazotoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunaziita takwimu rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii labda kuambia tusitafute hizi taarifa kwenye Google, kwenye mitandao mingine mingine, wakati hapa Tanzania tuna ofisi maalum kwa ajili ya kufanya kazi ya Watanzania ya kutafuta hizi data. Tuanze kwanza nyumbani. Unakosa taarifa hapa, basi unachukua taarifa nyingine nje. Kuna taarifa nyingi huko duniani, lakini je, zina usahihi kiasi gani? Kwa hiyo ningependa kuambia tu kwamba wananchi moja moja, lakini hata vyombo vya habari kwamba tunapoandika makala, tunapofanya tathmini ya vitu vyovyote, Ofisi ya Taifa ipo na ina takwimu nyingi sana za kila namna. Basi watu waone tunaweza tukatoa huduma.
Naam, ni maneno ambayo anamaliza nayo mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania NBS, Seif Kuchengo, akisema ya kwamba lazima tuende pale NBS ili kupata taarifa ambazo zinahusiana na nchi yetu na si tuegemee tu kwenye yale mambo ya Google na vitu kama hivyo. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Blandina Kilama, yeye ni mtafiti mwandamizi kutoka REPOA. Nimefurahi sana kuwa nanyi kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Kufika hapo ndio tunahitimisha Mizani ya Wiki kwa juma hili. Shukran kwake Jamal Hashim ambaye amekuwa mwandaaji wa kipindi hiki. Naitwa Nurdin Selemani, hadi wakati mwingine tena.